Mama kama hebu beba kwa tupate kuongea mara moja.
Hapo kawaida.
Niko na mwamba wangu hapa, mwamba wa Yanga. Mwamba wa Yanga. Nataka tupe tuko na mwamba wa Yanga. Ni aje bro?
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Nelson.
Ni mkazi wa Mwenge ama?
Ya, mimi ni mkazi wa Mwenge.
Mkazi wa Mwenge.
Ndio.
Kuna jambo moja linatatiza mtaani.
Ndio.
Piskali zinachelewa kuolewa, masela wanachelewa kuoa. Kiufupi mapenzi ya zinaa yako mengi. Watu waoane. Unaona vile tatizo nini?
Tatizo kutokujielewa tu. Tatizo kutokujielewa sisi wenyewe.
Kuto kujielewa kivipi? Bifi kuto kujielewa kivipi? Sisi yani tunashindwa kujielewa. Nani kwanza, ni sisi wa kiume au wa kike wao?
Wote wote.
Wote wote.
Yeah.
Wewe umeoja?
Mimi bado sijaoa.
Bado hujaoa. Kwa hiyo hujielewi.
Ha?
Kwa hiyo hujielewi.
Hamna, najielewa.
Umesema watu hawaoi kwa sababu hawajielewi. Wewe hujaoa, haujielewi.
Hamna bwana.
Ongea mwanangu. Kwa nini watu hawaoni? Ongea. Kuna watu wengi wanakuangalia na wanakusikiliza pale. Unaweza ukawapa madini akawashawishi wao kufanya maamuzi. Ushaelewa? Wewe kwa muono wako toka ulipozaliwa hadi umefikia umri huo, kukutana swali kama hili, mtu unamjibu vipi?
Hamna, unajua nini? Katika mapenzi au kwenye ndoa, sawa, kuna changamoto nyingi sana.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu anapitia changamoto zake.
Ndio.
Sawa, kwa mfano kama mimi bado sijaoa kwa sababu mimi kipato changu ni kidogo.
Ndio.
Umeona? Ndio kinachonifanya mpaka sasa hivi sijaoa. Kwa hiyo najua hata nikioa sasa hivi huyo mwanamke mimi nitampa nini? Nitashindwa kumtimizia malengo yake kwa wakati. Sawa. Kwa hiyo itakuwa ni mimi tunaona najipotezea tu muda. Kulikuwa nianze kutafuta kwanza pesa, afu mambo mengine yatafuata hapo baadaye.
Kama tulivyomsikia brother, pointi mbili kwa mimi nilivyoziona muhimu ni uaminifu na kujipanga. Kuna wengine wamesema wana uwezo wa kuoa ila watu hawana uaminifu. Ila brother sio yeye na wengine pia. Yeye nikalirudia. Kasema ni swala la kujipanga, akikaa vizuri atafanyaje? Ataoa. Kwa hiyo ni swala la kukaa vizuri, unaamua kama utaoa, unajua unaweza ukaishi na mtoto wa mtu ukamridhisha, au unaweza ukafanya hivyo pia na mtu asiwe mwaminifu. Hivyo ndio vitu viwili vikuu nilivyoviona hadi dakika hii, vitu ambavyo vinafanya watoto wa kike wasiolewe mapema na watoto wa kiume wasiolewe mapema. Vipi, jambo gani ambalo unaweza kuwashauri wale ambao wanatamani kuoa lakini hawajaoa? Kama nilivyokuambia, kuna wengine wana changamoto ya kutoaminiana, wengine wana changamoto ya kutojipanga. Unawashauri vipi kiujumla?
Mimi siwezi kusema sana au siwezi kuwashauri vitu vingi. Yaani nataka niongee kitu kimoja au niwashauri kitu kimoja. Mimi napenda kwanza kabla hawajaoa na washauri kabla wao hawajaoa, hawajafanya maamuzi ya kuingia katika mahusiano. Kwanza wanatakiwa wao wenyewe kwanza waje wajitambue ni kina nani. Umeona? Waje wajitambue ni kina nani ili wajijue kwamba mimi na uwezo, mimi nishakuwa fulani, naweza kufanya jambo fulani. Lakini sio
Wamalize mambo yote
lakini sio waanze waingie tu moja kwa moja bado kuna vitu vingi bado hawajaviacha, wewe itakuwa ni ngumu.
wakati bado wana michezo.
Umeona? Kwa hiyo wamalize mambo yao. Ushaona mimi hapa nishakuwa mimi nani, najijua mimi ni nani, basi unaweza kufanya jambo lako.
Yeah, brother nashukuru, asante pia umeongea kitu ambacho nimepita kwa watu wengi hawajakizungumza. Ni kweli kuna watu wanaingia katika ndoa lakini bado hawajamaliza michezo. Pia wakishafanya kitu kama hicho kwa kukurupuka na hali ya kutoaminiana inatokea. Kwa hiyo ukiwa umemaliza au ukiwa unahisi unaweza ukaingia katika ndoa na ukajizuia mambo yako yoyote ambayo unaweza kumkera mwenzio, unaweza ukaishi katika ndoa kwa amani. Brother, mimi nashukuru kwa ushauri wako na support yako. Umeongea vizuri, umewashauri vizuri. Jina gani katika mitandao ya kijamii labda watu kama akiamua kukufuata, mtu anaweza akawa amependa madini yako akawa anakuhitaji pia, anakupata vipi?
Mimi kwenye mtandao wa kijamii si mimi natumia Nelson Mandela.
Nelson Mandela Madiba, mtoto wa Mtoni, naitwa Riri underscore score JR official presenter kutoka RumAfrica. Bado tuko maeneo ya Mwenge, tumekuja kugandisha na kuyayusha balafu. Nimekutana na mwanangu Nelson Mandela wa Madiba, mimi naachana nayo na wataka wadada sasa. Niko na mdada, twende nifuate. Wewe msela sina baya na mbadi kwa anaitwa Riri underscore score JR aka Manyanja. Kiche Badman au Bunduki af Badman af Angel. Official presenter kutoka RumAfrica Bongo Tanzania. Ni kampuni ambayo inajihusisha na vitu tofauti tofauti.
Nakuomba nenda kwa subscribe, kwa share na comment. YouTube inapatikana, Instagram, TikTok na platform zote za kijamii. Niko maeneo ya Mwenge, tumekuja kugandisha barafu maeneo haya na kuliyeyusha kutoka kwa wakazi wa Mwenge. Nataka tupate vitu tofauti tofauti kutoka wakazi wa Mwenge. Hapa ni Mwenge Complex na hii inapatikana. Na mimi mtangazaji wako napatikana Instagram kwa jina la Real_score_JR. Napatikana kule, ukinifollow katika hiyo page na page zote napatikana. Tuko maeneo ya Mwenge Complex, tumekuja kupata maneno kadhaa kutoka kwa wakazi wa Mwenge, watupe taarifa tofauti tofauti, tushare nayo idea, tujaribu kupata solution ya mambo tofauti tofauti. Barafu leo tunaligandisha hapa Mwenge na nimeliusha hapa mwenyewe Score JR hapa hapa Mwenge. Msela sina baya, naimba hadi kwaya, naitwa Real_score_JR. Asante.